Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda. Ni kweli muweza. Ulitazunguka vitu vichanga, neno tunatosha. Ukisema umetenda. Israeli na uliwaangusha
One, two, one, two.
Watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa.
One, two, one, two. One, two, two, one, two.
Tumeuona mkono wake Bwana.
One, two, one, two, one, two, one, two.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda, ni kweli wewe muweza. Ulitazunguka vitu vichanga, neno tunatosha. Ukisema umetenda.
Ile kazi ambayo Bwana Mungu alituitia, hiyo sio kazi ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tangia tulipokuwa pamoja na baadhi yenu, nilikuwa nikiangalia nikaona kwamba ni kama tu ni hivi majuzi nilikuwa mahali hapa. Tangia wakati ule Kristo ni Bwana amezidi kuniongoza, amezidi kunishindania, nimezidi kuziona fadhili zake juu ya maisha yangu na hata kuliweka hilo tumaini ndani ya huyo Bwana, yeye aliyeanzisha kazi nzuri ndani yangu, ndani yenu watumishi wa Mungu, yeye ndiye atakayekuja kuikamilisha, na yeye ni mwaminifu, yeye huwa haghairi. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Reverend Grace amesema, tumekuwa juma hili lote tumekuwa na kongamano ya wachungaji wetu wa makanisa za Faith Victory Center. Nilikuwa nikitoa apology yangu kwa dada wetu mchungaji Joyce, nikamwambia kwa sababu kongamano hiyo ilikuwa kwetu kanisani, ilibidi ningojee kwamba sasa waondoke, ndio sasa na mimi nianze kuja, na nilikuwa nimewatolea nuru, nikamwambia kwamba niko na ordination ambayo inayoningoja. So hata baada ya kuambia hivyo bado hawakuwa na haraka. Unajua watu wakija kwa baba yao hawana haraka. Bwana Yesu asifiwe. Mengi yameongewa kuhusu mchungaji Joyce na mimi sitachukua muda, lakini ningependa tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Kutoka, Exodus, kitabu cha Kutoka mlango wa tatu. Nilikuwa nikifikiria hadithi ambayo iko mahali pale, hadithi ya Musa, mlango wa tatu. Ni mambo mengi ambayo tunaweza kuyasoma mahali pale, Lakini nataka kusoma mstari wa 7, alafu pia nitaeleza mistari hiyo mingine. Kutoka mlango wa 3, na inasema hivi, ni hadithi ya Musa. Inasema hivi: Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Ukisoma hadithi hiyo kuanzia pale juu kabisa mstari wa kwanza, huyu Musa maandiko yanasema kwamba alikuwa akichunga kondoo za baba mkwe, na alikuwa pale katika lile jangwa, na malaika akasababisha kichaka kikaweze kuwa kikaungue, sijui kama ni kuchomeka na kuungua ama ni kuungua na kuchomeka. Alafu Musa, maandiko yanasema kwamba akasema kwamba wacha nigeuke niangalie makubwa haya. Na Biblia inasema kwamba alipogeuka na kuangalia yale makubwa, sasa nayo sauti ya Bwana ikamtokea ikamwambia kwamba basi usikaribie mahali hapa, maana ni patakatifu, utoe viatu vyako. Na alipokaribia mahali pale, ndipo sasa Bwana anamwambia kwamba hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana ninayajua maumivu yao. Kile kitu ambacho ningependa kuambia mchungaji Joyce na wachungaji wengine ambao wako hapa, Mungu huwa hatuiti kwa ajili ya ubinafsi wetu. Yeye huwa anatuita kwa sababu kuna kilio amesikia mahali pengine. And every time tukikumbuka hivyo kwamba si kuitwa kwa sababu yangu mwenyewe, tukikumbuka hivyo wakati wote tutaendelea katika huduma na mwito. Every time that God calls us, it is because there is a cry somewhere. Hivyo Dada Joyce, there is a cry somewhere. So tunapojibu huo mwito, huwa tunajibu kwa sababu kuna kile kilio ambacho kilichokuwa pale. Na tunajua hadithi ya Musa. Musa alipozaliwa tunajua hiyo hadithi, akachukuliwa na binti Firauni na akalelewa katika nyumba ya Firauni, nyumba ya uongozi, kwa sababu Mungu alijua kwamba siku moja Mungu atamfanya kuwa kiongozi. Praise the name of the Lord. Na akiwa wa miaka 40 anatoroka kutoka kule Misri. Kwa sababu alitoroka kwa namna gani? Ilifika wakati mmoja akajua kwamba oh, kumbe mimi si Mumisri, mimi ni Muisraeli. Na maandiko yanasema kwamba alikuta Muisraeli akipigwa na Mumisri, akamuua huyo Mumisri, akamficha chini ya mchanga. Na wakati mmoja akakuta Waisraeli wawili wakipigana, na alafu alipokwenda kuwatenganisha, ndipo mmoja anasema kwamba unataka kuniua kama vile ulivyoua fulani. Sasa Musa akajua siri yake imejulikana. Akiwa na miaka 40 akatoroka akaenda kule jangwani. Na alipo kule jangwani, kuna kitu kimoja ningependa kuwaambia wachungaji na hata wale ambao wako pale, tusiwe na haraka ya kuitwa, kwa maana Mungu hana haraka. Maana asifiwe murajigwa. Kwa hivyo usisimame hapa siku moja uhubiri watu waseme haleluya nyingi kuliko pasta wako, useme kwamba ndaigua tadetwo. Mungu hana haraka ya kuita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu can you imagine anatoroka kwenda kule jangwani, na kule jangwani akakaa miaka mingine 40. Musa anapoitwa katika huu mstari wa 7 alikuwa na miaka 80. Watu wangapi hapa wa miaka 80?
By the way, mimi wiki hii ndio ni celebrate birthday yangu ya 70th. Ana mũndũ wĩna ite? Okay, onako ndũgũkiuga. Lakini Mungu hana nini? Hana haraka. There is a process. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na maandiko yanasema kwamba kichaka kinaungua. Musa anaona hapa kuna kitu ambacho si cha kawaida, na anapogeuka kwenda kutazama, saa hiyo ndio ambapo mwito unachipuka. Bwana Yesu asifiwe. So hatujui, unajua askofu mchungaji chairman ametuambia kutoka Kiambogo, alafu ni hapa na maybe kuna mahali pengine. Hivyo ni vichaka, hiyo ni attention. Hiyo ni attention. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wakati ambapo mwito Bwana Mungu, wakati ambapo Bwana Mungu anatuita na ndipo tukaweze kuingia katika kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka tuweze kusemezana tu kwa dakika kama 7 hivi kwamba mwito unatusaidiaje? Mwito unatusaidiaje? Unajua, na mkiona nikiongea sana, nikiangalia wachungaji, mjue hii ni siku ya uchungaji. Wakati ambapo Mungu alipo cha watu wangu, na wewe ndiye ambaye nataka kukutuma uende mahali pale. Kuna wakati ambapo huwa hatujuagi ukubwa na ugumu wa mwito, lakini ukiangalia Musa ni kama alifahamu mambo. So can you imagine huyu Musa anaitwa arudi Misri, mahali ambapo alikuwa ametoroka na alijua shida. By the way, ukisoma chapter 3 yote ni muungano wa Musa na Mungu. Sijui kuongea, tuma mtu mwingine na wakiniua. Yaani muungano wa mwanadamu wakati ambapo Bwana Mungu anamuita. Hey, wapendwa, wacheni niwaambie, mwito una mng'ang'ano. Mwito una mng'ang'ano. Mwito una mng'ang'ano. Na sitaki kukushauri vibaya. Sometimes sababu gani? Ni kwa sababu kuna mambo yaliyo mngojea kule mbele. So nilikuwa nimeandika some points hapa kwa sababu mimi nakuwa mwalimu. Nikasema kwamba mwito unanisaidia kuwajibika. Mwito, haleluya. Mwito unatusaidia kufanya nini? Kuwajibika. Wakati utakapoingia katika kazi ya Bwana kama hauna mwito, hakuna wajibu. Na mchungaji Joyce, leo tunakumwagia mafuta ya ordination wakati ambapo kuna wahubiri wengi ambao hawawajibiki. So many ministers hawawajibiki. They are not responsible. They are not responsible. Wakati ambapo tunakuja kukuordain, wakati ambapo jina la wachungaji limechafuliwa. Mmoja anashuka pale airport, kwa nimebeba nafikiri ni Afrika na vitu kwa Holy Communion. Ninaambia pana hii lazima utuone kando. Nikamwambia si hata mimi niko na kala, mimi ni mtu. Akasema leo bora gate. Na mahitukagira haha. Othe. So tunaishi nyakati ambapo uchungaji umeharibika na kumekosekana kuwa wajibu. Unajua, wakati ambapo Mungu alipomuita Musa, Musa alijua kwamba kuwajibika kwangu ni Mungu. Kwa sababu kama kuwajibika kungekuwa ni wanadamu, Musa angekuwa amevunjika moyo zamani. Did you know kwamba Musa aliporudi kuambia wale watu walioacha, aha, Mungu ameniita nikuje niwakomboe. Akaanza kumuuliza huyo Mungu ambaye amekutuma ni nani? Hardship ya kwanza ya Musa ilikuwa sio wa Misri, ilikuwa ni watu wao. Bwana Yesu asifiwe. Na hata sometimes kwetu hardship kubwa katika uchungaji haikuwagi ni shetani. Mara nyingi inakuwaga ni watu, hata maybe wale ambao wako very close to us. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Kwa sababu Mungu amekuita, wajibika kwa Mungu. Ukiwajibika kwa Mungu, na ninaposema mchungaji Joyce pia nasema kuhusu mchungaji George. Ukifaulu kuwajibika kwa Mungu, utaweza kuwajibika kwa hao watu wengine. Wacha niweke kwa kizungu. If you succeed in being accountable to God, then you will be able to be accountable even to the people. Bwana Yesu asifiwe. Ifike mahali ambapo unajua napendezwa sana na Samueli wakati ambapo alikuwa akiasha in mambo ya kifalme. Alisema kwamba mimi sijachukua mke wa watu, mimi sijaguza kitu cha mtu, niko hapa mniangalie, mniambie kama kwamba nina makosa. Nao akasema kwamba hakika hakuna makosa. Wakati ambapo umewajibika, it will be so easy kwa watu kukufuata. Praise the name of the Lord. Na nasema hivyo hata mimi mwenyewe nikijiweka mahali pale kwamba wakati huu ambapo hakuna kuwajibika, hakuna watu hawajali, wacha kuwe na wachungaji wawili watatu ambao wanaweza kuhesabu waseme kwamba watu wengine si kama ule. Praise the name of the Lord. Kwa sababu mahubiri ya kwanza ni wakati ambapo jina lako limetengenezeka. Praise the name of the Lord. Number 2, nisema mimi ni mwalimu, kwa hivyo nitaenda na points ndio nimalize in 7 minutes. Mwito unanisaidia to be certain, kuwa na hakika. Hata kama wale watu wengine watadoubt mwito wako, kwa sababu wewe ndiye uliona kichaka kikiungua ukageuka na ukasikia sauti ya Bwana, tondu waiguire mũgambo wa mũndũ ũngĩ, ũrĩa waugire ruta kĩratũ nĩwe waiguire, ũrĩa waugire nĩndagũtũma ni yeye ndiye ambaye uliyesikia. Hata wakati ambapo watu wengine watakuwa na shaka na wewe, utajua kwamba Mwathani nĩanjĩtire. Bwana, haleluya. Mwathani ndoka kuga nĩ mwega, wendo witũ ndũnambia. Ni mimi ndiye nilijionea ikiungua. Bwana Yesu, unajua tunaweza kutumika kwa sababu ya kuchaguliwa. Maybe I'm talking to somebody here. Kwamba tunaweza kutumika kwa ajili ya kuchaguliwa, kwa sababu ninaweza kuenenda pahali alafu pawe na pengo niambiwe kwamba wewe nowe mũthuri gũkũ yũria. Na unajua watu wengi waliingia katika huduma namna hiyo, lakini hata kama niliingia huduma kwa kujaza pengo kwa sababu watu waliona mimi ni mzuri, wacha nitafute uzuri kutoka kwa Bwana. Watu wanaweza kuniita lakini hawawezi wakanisimamisha. Kwa hivyo kama nitaitwa na watu, wacha bado niende kwake Bwana nimwambie kwamba Baba, nataka kusikia sauti yako, kwa sababu wakati ambapo nitakapojua kwamba hakika nimeitwa, wakati huo hata kama mambo yatakuwa ni mazito namna gani, nitakuwa na hakikisho kwamba huyu Bwana ameniita. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi watu walikuwa na shaka kuhusu Musa? Kwani ni yeye tu? Si unakumbuka alikuwa anaitwa Dathan na Kora? Kwani ni wewe tu? Musa hata anaingiliwa na ndugu yake mkubwa na dada yake mkubwa. Lakini ni kitu gani ambacho kinachofanya aendelee? Ni kwa sababu alikuwa na hakikisho, kwa sababu ni mimi mwenyewe nilisikia sauti hiyo, na mimi ndiyo niliyesikia kwamba Bwana akiniita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama wachungaji tuwe na mazoea ya kusikiliza sauti ya Bwana. Onakorwo no kũhoteke hĩndĩ ĩrĩa warũgama kũhunjia haha ũgakorwo nĩ Mwathani ũkwarĩirie, kwa sababu unaweza kuhubiri, dada wetu Jane, unaweza ukahubiri watu waseme gwakata, hata unaweza kuhubiri watu wakutenge, lakini nikijua kwamba imetoka kwa Bwana niko na hakikisho. Kile kitu kitakachofanya usivunjike moyo, dada wetu Joyce na ndugu wetu George, Ni wakati ambapo najua tu kwamba ni Mwathani wanjarĩirie, ni Mungu aliniita. Praise the name of the Lord. Point number 3, wakati ambapo ninapojua kwamba nimeitwa, then I am strengthened. Bwana asifiwe. Nina nguvu. Nina nguvu. Na hiyo nguvu ndiyo itakayofanya nikaweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Itanipa nguvu na kuendelea. Do you know, the same mwito pia ndio ulikuwa mwito wa Paulo katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9. Yaani Paulo anaenenda, ako juu ya farasi, anaangushwa na Bwana, nuru inatokea, anakuwa kipofu mpaka hata anasema kwamba Bwana, wewe ni nani? Bwana akaambia kwamba mimi ni huyo Kristo ambaye wewe unatesa, ondoka sasa. Na watu wanaambia kwamba nimekuita uwe ni mjumbe wa mataifa. So Paulo anaenda pahali anapigwa mpaka watu wanafikiria kwamba amekufa. Ni kitu gani kinachofanya aendelee? Ni kwa sababu alisikia mwito. Tujizoeze kusikia mwito. Tukijizoeza kusikia mwito hata wakati ambapo mambo yanapoharibika, hakika nakwambia kwamba tutaweza kusimama na tutakuwa na nguvu. Hata Daudi, kuna mahali ambapo wameenda vita, alafu wanakuta kijiji chao kimechomwa, wake zao wameenda. Na maandiko yanasema namna gani? David encouraged himself in the Lord his God. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza kukunyang'anya church, even a building, lakini hawawezi wakakunyang'anya mwito. Muraigua abisho no tunywa na kanitha. Tuko pamoja, lakini kuna kitu ambacho huwezi kunyang'anywa, the call of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwetu kanisani kuna jambo moja tunaisemaga, na wacha niseme hivi, najua kwamba washirika hawatanipenda. Kwetu kanisani tunaambiaga kwamba pakitokea dispute between members and the pastor, sisi principle yetu ni kwamba save the pastor. Do you know why we save the pastor? Kwa sababu hata akipoteza hiyo congregation, ahamia pale Delamere, believe me not, within a short time patakuwa na kanisa. Because the vision of a church is in the heart of the pastor. Inakuwaga ndani ya moyo. So mradi tu umejua kwamba uko na ule mwito, wakati ambapo mambo yameharibika, hata kama utarushwa upelekwe jangwani, I'm telling you, kanisa litachipuka mahali pale. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wakristo mnanipenda? Inua mkono hivi useme tunapenda huyo mhubiri. Praise the name of the Lord. Number 4, it assures us in time of challenges. Musa anapatana na challenges kadhaa. Challenges kadhaa. By the way, ukiangalia the whole story of Exodus, Musa ako na changamoto sana. Jambo la kwanza, ameenda anakutana na huko kina Firauni. Anaangusha mti wake ukue nyoka. Alafu pia nao waganga wa Firauni nao wanafanya nini? Angusha. Ni kuangusha, ni kuangusha. Nikwambia jambo la kwanza ni kukataliwa hata na watu wao, kwamba unajua wakati ambapo Musa alikuja akawaambia kwamba Mungu amesema tuende, unajua Firauni alisema namna gani? Hawa watu wako idle, tuwaongezee kazi. Sasa walipoongezewa kazi, pressure alikuwa akipeleka kwa nani? Kwa Musa. Wenu waraugire okuo nikio turahatĩrĩrio. So kwa watu wa kwanza kumkataa na kumpinga walikuwa ni watu wao, wengine ni wa familia yao. Hiyo ingine ilikuwa ni Red Sea, hiyo ingine ni ya kina Dathan na Kora. Na hiyo ingine ambayo ilikuwa ni ya mwisho ni wakati ambapo ametuma wapelelezi, na maandiko yanasema kwamba wale 10 wanarudi na wanasema kwamba ni vigumu sana, hiyo nchi hatuwezi kuirithi. Na maandiko yanasema namna gani? Washirika wake wakachukua mawe wamuue nani? Wachungaji, Mwito unaandamana na neema, mwito unaandamana na baraka, lakini pia mwito unaandamana na mawe. Ya. Na hiyo unajua haina amen sana. Eh? Ya. Unajua hapo ningesema tuna power, power, power. Yeah, that is good. Lakini mwito pia umebebana na nini? Na mawe. Si hata wanafunzi wanamuuliza Yesu, sasa sisi tumekufuata bla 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 ni nini? Kuna mahali anasema kwa mkishateswa kidogo. Bwana sifiwe. Wanainuka kinyume naye, wanachukua mawe. The same wale watu ambao umekuwa ukiombea wapone. Wacha niwaambie kitu kimoja. Unaona hawa washirika hawa. Hawa aya bora na hawa. Hawa aya bora nani mabili ya kuinama. Unakuwaga malaika wakati unawabariki. Wakati unawadiscipline, wewe ni brother ya shetani. Wakristo, hey, unapoombea pona pona ubarikiwe, lakini uite mmoja mwambie huyo mutuko ikweta. Hey, huyo ati umukani na wamena kanitha-inĩ bado tunakuwa na malast bones. Unajua malast bones hawajazoea kukemewa sana. Unajua kalikuta life ambayo ni poa. I hope daktari wewe si last bones. You know, kwanza alikuta mambo poa na kadhalika. So unakuta kwamba mtu akikemewa tu so watakuwa ni wa kwanza kuinua mawe. Praise the name of the Lord. Na unajua Musa anaenenda katika challenge ya ajabu kiasi ambacho hata hawa watu wa shirika pia wanamfanya akose kusikiliza Mungu vizuri. Si ndio? Kwa sababu wameitisha maji, amekasirika, na badala ya kuongelesha jiwe analigonga jiwe. Ni nani walisababisha? Leo nimekuja kuongea na wachungaji sana sana, koguo mutue ta mutari kuo. Maana sifiwe. So dada Joyce na ndugu yangu George, ujue kwamba kile kitakachokudumisha ni mwito. Bwana Yesu asifiwe. Unajua naye Musa anaambiwa kwamba okay, tono wage kwa ũguo rĩ, washirika wako wataingia Canaan, lakini wewe utafanya nini? The saddest story ni hiyo, na nafikiri hiyo ndio Paulo alikuwa naye akasema kwamba hujagia ndĩ thĩinĩ, ninahubiri nikiwa ndani, lest nisikawaingize watu alafu mimi nifanye nini? Mchungaji Joyce na mchungaji George uingie na watu ndani. Bwana Yesu asifiwe, ili tusikaweze kufungiwa. Ona kutuweka out of context, ninaambiaga watu kwamba do you know even Moses was not even excited alipoambiwa kwamba hataingia. Najua hakuenda hata kubeg. Na nafikiriaga kwamba one of the reason, na maybe right or wrong, ninafikiria kwamba by the way unaweza kuwa umemiss nini kama unaenda pale mlimani na una have conversation na Mungu, umeona Mungu uso kwa uso, hata kama utaamua hautaenda hiyo Kana, na nimeona huyo Mungu uso kwa uso. Mchungaji Kristo anaona anasema hapa nimemwona mwenye Kanani uso kwa uso, lakini the bottom line inayosema ni hivi kwamba wacha mwito ukulinde. Katika Matendo ya Mitume mlango wa 13, wakati ambapo naye si Paulo alikuwa ameitwa na Mungu katika chapter 9, anaambiwa kwamba utaenda kuwa mtumishi wangu na wewe ndio utaenda katika mataifa. Mstari wa 13. Na unaona hapa pana how many verses? Almost 4 chapters. Mahali Mungu anasema kwamba wakati ambapo kule Antiokia wakuu walikuwa wakiomba na kufunga, Biblia inasema kwamba akasema kwamba niteulieni Paulo na Barnaba kwa ajili ya ile kazi ambayo nimewaitia. Aliitwa na Bwana katika chapter 9, aliordiniwa na wanadamu katika chapter 13. So God calls but people ordain. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya hilo jambo, na what is our role sisi kama wa Kristo, kwa sababu tumeletewa mtumishi katika jiji hili, katika kanisa hili. Wacha niwaambie kwamba katika huduma kuna wahuduma wengi ambao wako wasted and yet Mungu aliwaita. Na I cannot even speak more kama vile ambavyo dada wetu alivyosema kwamba haijalishi hawa wapendwa watakuwa wameitwa kiasi gani, lakini kama hamwaungi mkono, kama hamwaombei, kama hamwasupport na matoleo yenu. Unajua matoleo hapa ni vizuri kuyataja sana, je, kwa sababu unajua hapa Elementaita kuna wakati ambapo umaskini wetu ulikuwa unaanza kwa akili, sio kwa mifuko. Ikane kwa garukire kwa sababu ya thina. Na hakuna janga kubwa kama kuwa maskini hapa, kwa sababu ukiwa maskini hapa, hata kama uko na milioni kwa benki, depression itakuwa todo. Unajua tajiri ni kwa nini wanashikwa na depression? Kwa sababu ni hii. Yaani, can you imagine anashikwa na depression kwa sababu anaogopa hiyo milioni 3 ikiisha kuekate. Kwa hivyo si kukosa, kile kinachomsumbua ni kwamba ni umaskini wa kesho, lakini wakati ambapo umekuwa satisfied naye huyo Bwana anakubariki. Kwa hivyo msimame na hawa watumishi wa Mungu, kwa sababu Bwana Mungu ana mpango mzuri na wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tuingie moja kwa moja katika hili jambo kama vile ambavyo nilivyoambia kwamba hatutachukua muda mrefu. Nilitaka sasa kuuliza kwa heshima kubwa kumuuliza mchungaji Joyce na pia mchungaji George wakaweze kusimama hapa mbele, kama wanaweza kusaidiwa kutembea hapa hivi pole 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 tu, wakuja wasimame mahali pale, tutashukuru sana. Na pia kama kuna pillows maybe tutakuja kusaidiwa, kwa sababu pia tutakuja kuwaombea wakati ambapo hilo jambo litafika. Na mimi sitachukua muda, sina muda mwingine mrefu. Kile ambacho tunachotaka kuingia moja kwa moja ni hiyo hali. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Kai Jesu ni mwega atwendete ũũ, nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ thĩ. Irwo nĩ andũ na nĩathĩnirio, akĩũragwo tondũ wa niĩ na. No ũrĩa ingĩenda kũmwĩra inyuĩ nĩ atĩ inyuĩ tuĩkai a so nĩ andũ arathime no andũ ake ta rĩu mũrĩ muoyo nĩ aga na ningĩ mwakua ndakamũtĩra. Kwa hivyo tunapoingia katika hicho kipindi sasa hiki, nataka kuuliza washirika wote wa kanisa la Amazing Grace Deliverance Church wakaweze kusimama wako na zaidi ya hayo sasa, wale ambao ni leaders wakaribia tu hapa kidogo.
Wale ambao ni leaders wakaribie tu kidogo, wakati ambapo tunapoingia katika hili jambo ambalo ni la muhimu. Na uzuri ni kwamba hawa ambao ni viongozi, the good thing ni kwamba tuliwaona wakati ambapo mlikuwa mnakuwa introduced. Na kwa hivyo moja kwa moja nafikiri nami nitasimama tu hapa hivi na asante, inaweza tu kuwekwa hapo, baadaye tutakuja kuitumia. Na sina maswali, lakini nataka tusaidiane na nyinyi kunena hii pledge pamoja, ninyi wawili. Na yamesema mambo mengi. You are a couple, a very hard working couple, a very united couple. Kwa hivyo tunaona kanisa hili likiendelea kwa njia ya ajabu. Mimi naweza kuuliza tu maybe hata wachungaji wakaribie tu, maybe hapa mchungaji Grace hapo, probably we can, yeah, tunaweza tu kuwapa support. So ningependa mrudie. Wanaweza kuwa na microphones hizo shuhuda ambazo tumesikia, shuhuda za miaka nyingi, tumepelekwa katika process. Hata wakati ambapo dada wetu alipokuwa katika kile kiti cha nyuma, lakini jicho lako likamwona Mungu wetu, na kupitia kwa uongozi wa kanisa lile Mungu Baba wakatambua kwamba kuna kipawa ndani ya mtumishi wako Mungu wetu. Na alafu naye mume wake akaona kuna kipawa ndani ya mke wake, na tunakushukuru Bwana kwa sababu ya ile support ambayo amekuwa akimpa Mungu wetu. Kwa hivyo Baba, tunapofanya ibada hii Mungu wetu, kama vile ambavyo mmoja alivyosema, sio kupapasa, tunakuja kupapasa. Tunakuja tukiwa na hakika kwamba hakika umeita mtumishi wako, hakika umeita watumishi wako Mungu Baba. Na kwamba Baba, tumekuja tu kuweka muhuri kwa kile ambacho Bwana uliona kwamba kinafaa, hata kabla hatujawaza, kama vile ambavyo neno limetuambia kuhusu Yeremia, kabla hajaumbika katika tumbo la mama yake ulimjua na hata ulimuita kwa ajili ya kazi ya unabii. Baba Mungu, utukuzwe na hata na ubarikiwe, na sifa na utukufu ni kwa ajili yako, in the name of Jesus Christ. Kwa hivyo dada wetu mchungaji Joyce, kama vile ambavyo tumesema, tumekuja tu hapa kuthibitisha kile ambacho Bwana Mungu amefanya. Na kwa hivyo yale maneno ambayo tutasema mahali hapa, pledge hii ambayo tutaisema hapa ni ya Kizungu. Kwa hivyo tu kwa hivyo Bwana Mungu atatusaidia. Kwa hivyo ningependa mrudie hii nyuma yangu katika ofisi ya uchungaji, katika ofisi ya ordination. Realizing the seriousness of the responsibilities that will fall on me
Realizing the seriousness of the responsibilities that will befall on me.
as an ordained minister, as a pastor. Alafu hapo utasema I Joyce, I George, hereby pledges as follows.
I, George, hereby pledges as follows.
I will be strong in the Lord and endure hardship as a good soldier.
I will be strong in the Lord and endure hardship as a soldier.
I will give myself wholly to the word of God,
I will give myself wholly to the word of God,
so that I may present myself approved unto God.
so that I may present myself approved
Of God.
of God,
A worker who does not need to be ashamed,
a worker who does not need to be ashamed,
rightly dividing the word of truth.
rightly dividing the word of truth.
I will give myself to prayers and fasting.
I will give myself to prayers and fasting.
I will seek to keep myself free
I will seek to keep myself free
from the flesh and any distraction
from the flesh and any distractions
or any influence of the world
or any influences of the world as I serve you.
as I serve you. I will make myself always available
I will make myself always available unto the Lord,
unto the Lord, so that through my ministry, God's people will be built up.
So that truth, my people,
God's people will be built up
God's people will be built
and the Lord will be glorified.
And the Lord will be glorified.
I will proclaim the gospel
I will proclaim the gospel
with all my energy,
with all my energy,
respecting those whom I witness
respecting those whom I witness
and having concern for their eternal destiny.
And having concern for their eternal destiny.
I will put God first.
I will put God first.
Ningependa turudie hiyo. I will put God first.
I will put God first.
Let's say it again. I will put God first
I will put God first
in my entire life.
In my entire life.
When it is convenient and even when it is not convenient.
When it is convenient, Even when it is not convenient.
I will work in harmony with other Christian ministers. That's why nimeambia wachungaji wasimame pale. Let's repeat it. I will work in harmony with other Christian ministers.
I will work in harmony with other Christian ministers.
I will be obedient to God and His word.
I will be obedient to God and His word.
I will discharge faithfully
I will stand faithful
all duties that are apportioned to me.
All duties that are apportioned to me.
And I will, by the grace of God,
And I will, by the grace of God,
protect the interest of God's work.
Protect the interests of God's work.
My life will be spent for that which make peace
My life will be spent for that which make peace Will by my life
and growth in the body. Set a good example